Safi, uko poa kabisa.
Shwari kabisa.
Bana, umependeza sana.
Asante, shukran.
Bana, leo Irene Uwoya na jambo lake alivyokuvutia waya ama alivyokucheki, ulipata picha ni ukubwa gani ama ni jambo la namna gani?
Unajua mtu ambaye unaheshimiana naye ama anakuheshimu, anapopata jambo ama anapokuhitaji, anapotaka uhitaji yani inabidi usogee. Kwa hiyo mimi sijui chochote, ila amenipa kadi na nimekuja kuona kilichokuwepo hapa.
Okay.
Yes.
Umemfahamu kwa muda mrefu zaidi kwa baadhi ya mambo ambayo amekuwa akifanya sio kwenye filamu. Unamuonaje? Yaani unaweza ukamzungumziaje kwenye ile kazi yake?
Irene ni actress mzuri. Pia Irene ni msichana mzuri. Lakini pia Irene ni rafiki mzuri.
Okay.
Yes.
Ukizungumzia kwenye uzuri, alishaingia kwenye ndoa akatoka, zaidi ya moja, ndoa mbili. Sasa hivi yuko tu mwenyewe na maisha yake. Unatamani aingie kwenye ndoa tena?
Kwani uzuri na ndoa vinahusiana nini?
Akiwa na muonekano mzuri mwanamke kidogo huwa anavutia barabarani. Sasa anapokuwa mtu kidogo inapunguza munkari wa watu kusema da, yule dada yule dada.
Kama uliumbwa mzuri ni mzuri tu. Ukiwa ndani ya ndoa utakuwa mzuri, na ukitoka nje ya ndoa pia ni mzuri. Kwa hiyo Irene ni msichana mzuri.
Ana deserve kuingia kwenye ndoa hivi karibuni.
Hilo siwezi kujua kwa sababu mimi sina jukumu la kumzungumzia yule mtoto wa kike.
Sawa, nirudi kukuzungumzia wewe. Umeingia mwenyewe hapa, ningetegemea tena ubavu bwana.
Mi hayo mambo sina.
Au kwako utaki.
Security wangu anaitwa Arafati Ngumijiwe, lakini leo ana kazi kidogo.
Okay, mke sasa.
Aha, okay.
Wa ubavu wa pembeni.
Mi hayo mambo sije. Ushai kuniona naye hata siku moja? Hapana, mimi hivyo vitu sina nazo. Sinazo hizo vitu.
Unavyo kwa maana hutaki kuja naye huku, unavyo kwa maana
Kwa nini nije na mtu hapa leo mumuone alafu kesho muone na mtu mwingine? Nitakuwa nimekuwa nimeleta picha gani sasa? Si bora niwe na mtu ambaye nimhakikishie kabisa kwa Watanzania na kila mtu kwamba huyu ndo mke wangu, na hata nikija naye hapa mimi nitatembea na mke wangu wa ndoa, sio tu girlfriend.
lini rasmi sasa kwenye hiyo ndoa?
Inshallah ndoa mke analetwa na Mwenyezi Mungu, nasubiri muda wa Mungu.
Sawa. Mimi nikushukuru sana kwa hilo hapo na tukaribishe ndani baada ya kuona uzinduzi. I hope tutapiga mastori mengi zaidi.
Okay, sawa, hamna shida.